Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mbele yangu kutoka Johari Rotana niko na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Popat Abdulkarim Amin Popat ndo tuko naye hapa, lakini ni miongoni mwa Watanzania kushuhudia kilele cha tuzo kwa hapo wanatunukiwa tuzo wala wafanya vizuri katika msimu wa mwaka 2021 2022. Sio habari yako?
Safi kabisa, mambo vipi?
Sio, unajisikiaje kwanza kumuona kijana amepata tuzo?
Kwanza tunampa hongera zake, amekuwa na msimu bora hasa kwenye mashindano ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo Mungu amjalie aendelee hivyo hivyo na msimu ujao na misimu mingine yote.
Azam mwaka huu mnasajili, yani mpaka watu wanashtuka wanasema da, si hii hatari.
Si kusema kweli, watasajili kila msimu.
Lakini msimu huu
Kila msimu na msimu, hata msimu uliopita wewe ulinioji na ukaniambia hivyo hivyo mnasajili, na msimu mwingine hivyo hivyo. Kwa hichi kipindi cha usajili tunasajili siku zote, watu tunasajili, lakini kila msimu huwa tunazidi kuboresha.
lakini safari hivi karibuni imeonekana picha baina yako wewe kiongozi kutoka Geita Gold pamoja na Tiboro ambaye ni kiongozi wa Azam FC. Sehemu iliyotokana ni maeneo ya ofisini kwenu. Kuna nini kinaendelea?
Sisi wote viongozi wa mpira, kwa hiyo kuna muda mwingine mnatembeleana kujifunza mawili matatu. Siku nyingine naweza mimi nikaonekana kwenye ofisi za Geita kama yeye alivyokuja kwenye ofisi zangu. Kwa hiyo tulikuja tubadilishana mawazo, kama ukiangalia wao wamepata nafasi pia kwenda kimataifa, lakini sisi tumeshakuwa tukienda kwenye kimataifa mara nyingi. Kwa hiyo kuna vitu tulikutana na kudiscuss kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Lini mnamtambulisha George Mpole?
Bado sisi hatujafanya mazungumzo naye yote George Mpole.
Lakini mnamtaka?
George Mpole ni mchezaji mzuri na amekuwa mfungaji bora na namsifu, nampa pongezi zake za kuwa mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi kuu hii iliyoisha. Kwa hiyo timu yote inaweza kuwa inamhitaji, lakini sisi hatujafanya mawasiliano naye.
Mnamhitaji au mhitaji?
Ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, amemaliza mfungaji bora, ni mchezaji mzuri.
Hujajibu, mnamhitaji au mhitaji?
Sisi
Kikosi chenu cha Azam FC kinamhitaji mchezaji kama Mpole?
tukimhitaji utamuona. Azam FC kimhitaji mchezaji wote msimu huu tunampata. Kwa hiyo tukimhitaji tutampata.
Kwa hiyo sababu hatujamuona hamjamhitaji. Kwa sababu hatujamuona maana yake hamjamhitaji.
Tukimhitaji tutampata.
Mwisho
Kama tulivyompata Sopu na yeye tukimhitaji tutampata.
kwa kumalizia, mmetambulisha wachezaji wengi. Bado wangapi katika usajili wenu? Bado wachezaji wangapi mnahisi bado mnaongeza kusajili katika kikosi chenu?
Bado wachezaji wawili tu wa nje na tutafunga usajili.
Mapendekezo haya ya usajili yameonekana mmiliki wa timu akiwa sehemu ya kusaini wachezaji. Kwa miaka ya karibuni amekuwa haonekani sana akifanya kitu hicho, lakini sasa hivi ameonekana akionekana. Mapendekezo haya ya usajili ni ya kocha au mapenzi ya mmiliki wa timu?
Usajili wetu wote hasa katika kipindi changu mimi, huu unaenda usajili wa 5 katika kipindi changu. Hamna usajili ambao wamiliki hawajahusika wala kocha anayekuwepo hajahusika. Kwa hiyo kocha amehusika na mmiliki unayemuona amehusika, na siku zote wanahusika, na wengine ambao hawajaonekana nao wanahusika.
Sio Azam FC toka imepanda ligi kuu haijawahi kushuka daraja. Lakini ni nini kimetokea hapa katikati ikaiumbisha sana? Yaani msimu huu uliomalizika nadiriki kusema Azam FC sio ile ambayo tuliizoea.
Yes, hilo limekuwa kama funzo kwetu. Ni kweli tumekuwa na msimu mbaya, na ndio maana umeona sajili zetu tumeanza haraka na zimezidi ambazo zimekuwa bora kwa ajili ya kwenda msimu ujao. Hatutaki tena kilichotokea msimu huu kiturudie.